Cheating kwa mwanaume tunaweza define in two types. Unaweza jigawanyisha kwa two types. Type ya kwanza ni yule mwanaume wa kuchase kila mwanamke. Yaani akipatana na mwanamke wowote asharukia. Akionana na mwanamke type zote, yani hananga type yake ya kukula. Yani kila kitu ikipita bora inapumua ama ni ya mwanamke atakula tu. Ni yule mtu unapatanga amekula akakula mpaka akakula mpaka tusichana twa shule. Yani tuseme kuna hiyo cheating ya mwanaume kukua hana type ya, yani anakula kila everything inapita. Hiyo ni cheating number one. Ile unapatanga hana ile type anataka, anapitanga na kila kitu. Ukileta msichana wa kazi asharukia. Ukikuja na female friend wako kama bibi yake anarukia. Yani kuna hiyo cheating sasa. Sasa tena kuna cheating ya pili ya ule mwanaume anakuanga amefuga side chick mahali, side chick mmoja hananga wanawake wengi. Huyo mwanamke, mwanamume huyo bwanako anakuanga amefuga huyo mwanamke, anamlipianga nyumba, anamsimamia everything. Yani yeye si malaya, azunguki na wanawake type zote, but anakuanga na huyo mwanamke mmoja mwenyewe anakuanga wamependana, anakuanga anasimamianga majukumu. Yani ni kama bibi mwenza tu, ni kama bibi yako mwenza. Yani hananga mambo mingi, yeye tu as long as ako na wewe bibi yake na huyo mmoja. Sasa najua mnajiuliza swali moja, sasa ni mgani mzuri katikati yao wawili? Sababu umeelezea. Sitakwambia mwanaume mzuri ni mgani kwa hawa wawili, sababu huyu wa kwanza mwenye anazunguka na watu wengi, definitely kitu ya kwanza huyu anaweza sema hapana, sababu sisemi ninatetea huyu wa bibi moja, hapana, sisemi ninatetea huyu wa side chick moja, lakini ujue huyu wa kuzunguka zunguka possibility yake mpaka hata ya kusota ni haraka sana, sababu saa yenye unaruka na wanawake type zote, hawa watu hata huwezi waambia hauna na huwezi waambia ati una hii kitu leo. Wanataka uwasimamie majukumu zao zote, na wanakuja tu sababu wanajua uko na bibi, wanakuja kuchase pesa. But huyu mmoja mwenye anakuanga na side chick moja, wa side chick moja si mbaya vile, lakini possibility za huyu mwenye ako na side chick moja kumfanya bibi wa pili ni haraka sana. Sasa najua mnaanza kushikashikwa na hasira, mnaanza kujiuliza ni mgani sasa mzuri katikati yao wote wawili. Mimi sitasema ni mgani. Wewe kama ni bibi bwanako anacheat na wengi ama anacheat na mmoja, sijui sasa hapo sitasema ni mgani, lakini mjue nini unafaa kujua bwanako ni cheating type gani. Ni cheating ya wanawake wengi, anakula kila kitu, ama anakona yule side chick wake mmoja anakuanga amefuga. But mimi kama naweza ulizwa kwangu, hata kama sitetei pande yoyote, niulizwe mwenye naweza advice, better huyu ako na side chick mmoja, sababu huyu ako na side chick mmoja anasimamia hao majukumu. Huyu side chick hata anamuulizanga kwako, kwanza umesimamia majukumu ya kwako, umelea familia yako vizuri. Kwa hivyo possibility ya huyu mmoja hata huyu side chick kukua anatetea bibi wa kwanza asimamiwe ni iko juu, lakini hawa wengine wa kukula wa hit and run, wao wanataka tu kukula na kuondokea. Kwa hivyo watamtesa na watakula doo yake mingi, but as long as unajua at least mimi nasemanga hata kama mwanaume anacheat na bibi, na side chick moja, better, sababu ukuwa kama bibi yake unajua huyu mwanaume hata kama leo hatakuja, unajua kwenye yako, na unaweza hata pigia bibi mwenza na umwambie huyo nyang'ao yetu iko kwako, akwambie eh ama hapana. Ndio hata kama hayuko huko next sasa unafaa akuambie alikuwa wapi, sababu hakuwa kwako na hakuwa kwa huyo bibi wa pili. Na mimi nasemanga cause men are polygamy in nature, better huyo mwenye ako na side chick moja kuliko mwenye anarandaranda. Better huyo bibi bwanako ukiweza jua ako na side chick moja, better umwachilie na utulie kuliko hata wewe mwenyewe utoke kwa hiyo ndoa uende ukakuwa side chick wa mtu mwingine na bado umeacha bwanako. Unajua ule side chick sababu alikuwa mmoja, ata upgrade sasa akuwe bibi ama atapandishwa madaraka akuwe bibi. Mimi nikiweza ulizwa, better ule mwanaume anakuanga na side chick mmoja kuliko mwenye anarandaranda na kila mtu, sababu huu side chick na wanakuanga wazuri hawa side chick, huyo side chick, sababu unapatanga mpaka kwa family gathering anakujanga na hujuangi, kwa ruracio yako alikuja na hukujua. Hata mkipatana na marafiki anajifanyanga ako pande ya workmates wake. Yani ule side chick moja wa bwanako huwa ana act vizuri sana na hautawahi guess ni yeye, sababu hata hawachachishangi huyo mtu hata kwa family gathering, hata kwa ruracio kwanza, hata yeye maybe hata ndio alikuwa anaosha wageni mikono na haukujua side chick wa bwanako. Alafu wa side chick wanakuanga wazuri sababu anakuanga hata akipiga simu moja bwanako akataka kuchukua anajuanga ako kwake, ama akichukua simu anakipiga simu anamuulizanga uko kwako ama uko mahali tunaweza ongea. Na huyo ndio ule mwanamke ana ukipata bwanako ako na side chick pande type hiyo, imagine wacha kuchachisha.
Sababu huyo anakurespect. Na side chick wengi hao wanakuanga wamerespect bibi wa kwanza na wanakuanga wamemheshimu. Kwa hivyo as a woman ama as a wife, ukijua bwanako ni ule wa type ya side chick mmoja, sababu hautoi, hakuna mwanaume hapendi wanawake wengi, usiwahi danganywa. Na hata ukitoka kwa hiyo ndoa, usifikirie utaenda kupatana na malaika, cause every man is polygamy in nature, na mwanaume wote anapendanga wanawake wengi. Kwa hivyo better huyo ako na side chick mmoja mwenye nyinyi wawili hata mnaweza kuwa marafiki nyinyi, bibi yake na side chick wake, mnamtengeneza ndoa zenu kuliko yule mwanaume anarandaranda kila mtu, sababu hata kusota kwake na hata kuleta mapepo kwa familia ama kuleta bad spirit kwa familia ni haraka sana, hata kuleta magonjwa. Better huyo ako na side chick mmoja.